Kuhusu muamala wako na kazi.
Shukran. Hakika ni kweli, ile ndio jasho langu, lile ndio maisha yangu, na nashukuru pia kuja kuniona kama mimi nashughulika na mambo kama yale. Ujue pia kwamba lile ni funzo kwa watoto wetu, watambue kwa umri nilionao mimi nastahiki au na wao pia wastahiki kwa watafute wafanye vile yanayotakikana kwenye maisha yao.
Naam. Endelea.
Hili ni funzo tayari inshallah. Mimi nafurahi na najiproud kwamba hii kazi na naipenda alhamdulillah, ndio ilonilea na ndio ilolea watoto wangu mpaka leo, ndio waniona niko hivi alhamdulillah. Kazini nacheka na watu, furahi na watu, na wakati wa kazi nafanya kazi, wakati wa kukaa mahali kama hapa nakaa kama kawaida na wenzangu,
Labda ni kitu gani kingine ambacho kimekusukuma mpaka kwa una bidii ya kufanya kazi?
kwa sababu ya ambao ukiwa kitu ambacho cha kufanya wewe cha kupa faida ukipende. Sasa hiyo ndio nifanya mimi nikaa naipenda ile kazi yangu.
Labda waweza kunitajia moja katika faida nyingine za kazi?
Faida ya kazi wallahi ni kuangalia maisha yako, upande wa ndoa, ukampa mke, ukalea watoto vizuri. Hiyo ni moja katika sababu za kazi, na Mtume pia alikuwa akifanya kazi wakati huo, unaona. Hayo ni ndio faida yenyewe.
Umesema kwamba Mtume alikuwa akifanya kazi, bali ilikuwa ni mfumo wa mitume wote.
Naam, naam, mitume wote
Tukienda kwa baba yetu Nabii Adam alayhi salatu wasalam, tuambiwa alikuwa ni mkulima.
amefanya. Naam, kabisa
Tukienda kwa Nabii Zakaria tuambiwa alikuwa ni kapenta.
kabisa
Tukienda kwa Nabii Daudi tuambiwa alikuwa ni akifua vuma, akifua vuma.
kabisa.
Tukienda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali kadhalika alikuwa ni mfanyaji mkubwa wa biashara. Mbali ya kuwa mitume wote walikuwa wakitunga mbuzi, mtume mwenyewe asema kuwa hakuna mtume alitumilizwa ila alitunga mbuzi.
Naam kabisa.
Moja katika sababu kubwa ni kuwa ile kutunga mbuzi mitume ni kupewa mazoezi, yani namna ya kuweza kuongoza. Ikiwa wataweza kuongoza mbuzi, kina mbuzi wafaulu, bila shaka hawatoshindwa kuongoza.
Hatushinda
Lakini malengo mengine ni kuwa ni kazi pia walikuwa kwa hivyo nimekupongeza juu ya hilo inshallah.
kazi, hiyo ndio moja ya sababu. Mimi nashukuru wallahi, nashukuru na nafurahi pia, kama hivyo ninavyosema, nafurahi uniona, ninajiproud zaidi, si kwamba uniona mimi nikawa nitakuwa kama wale watoto wa sasa kwamba wakionekana sehemu kama pale wengine wajificha.
Nimekuona mashallah, nimekuona.
Na umeona nilikuwa kwenye kazi yangu na kabisa uniona kwamba niko vipi, wala sitaki kujisifu.
Na moja katika alilosisitiza mtume ni kuwa mtu akifanya kazi aipende ile kazi, aifanye kwa itqan.
Naam, naam, si ndio jasho lake la halali lile
Tumeelewana? Mtume amelisisitiza hilo kwa sababu ukiifanya kwa kuipenda ndio utaifanya kwa itqan.
kabisa.
Mtume asema Mwenyezi Mungu apenda kumuona mja wake anafanya itqani katika kazi yake. Na ukiwa katika jambo lote tuambiwa idha kunta fi amrin fakun fihi, ukiwa katika jambo kuwa katika ile jambo, maana ulifanye vizuri kamili.
Nzuri, ndio nipendeze inshallah.
Nimefurahi sana kusikia hivyo na pia.
Ustadhi, nashukuru.